Mambo vipi? I'm sorry I'm late. Kidogo huwa siko on time. Yeah, and one of the thing ambayo leo nafurahia sana kuwa is to be part of DSTV family kiukweli. My brother hapa Baraka anajua ameniona nikiwa na umri mdogo sana na amekuwa akisisitiza mimi kuja DSTV na kuleta baadhi ya kazi zangu, lakini hivyo naleta saa nyingine hivi, but finally I think wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi, and this is my time, you guys. DSTV wamenilipa a lot of money for me to be here. Mnajua jinsi ninavyopenda hela, ndio maana naitwa Diva the Bawse baby. So nimefurahia kuwa part of DSTV family. Kiukweli naomba nishukuru sana my brother. Wote tumekuwa tukiangalia DSTV, let's just be real. Mi nyumbani kwangu nina DSTV for ages, na hata ikisumbua kidogo nafikiri wanajua lazima nitapiga simu na hapo hapo utakuta tatizo limekuwa fixed. So it is a good thing for me to be here. I'm so honored, lakini pia being part of Dosari family. At first walivyonifuata wakati wa season ya kwanza, I really wanted money. I really wanted money. Kwa nikawaambia nataka hela, kwa sababu najijua uwezo wangu, so I said me I just need money. Na nilifuatilia taratibu taratibu the first season and I was like, ah, now I am impressed. Walivyokuja for the second season nikawaambia hapana, naomba kidogo hela ziongezwe. Mara ya pili nikasema naomba hela kidogo tena kidogo ziongezwe. Mara ya tatu akaja na hela ambayo kiukweli ilikuwa kwenye maboksi, nikajiangalizia zile hela nikasema yes, nika sign the contract. Nilikuwa na Brenda na Mbaruku and nikasema finally I am going to be part of Dosari family. And trust me, we're going to make this series number one series in Tanzania. Tena sio only in Tanzania, in East Africa. Kwa sababu kwanza wana watu wazuri, even the production is really nice. Ukiangalia haina ile compared na series nyingine, yani watu wako very clear. Unajua, na mtu unamuona vile alivyo ndo hivyo ambavyo unamuona alivyo in real life. Hiyo ni production tu. Hapo tujazungumzia watu ambao wamehusika katika ile tamthilia. So there's a lot, a lot to watch this season, guys. Na nafikiri kati ya vitu ambavyo vimeangaliwa sana jana, right? Ni hizi promotions zilizokuwa tunaendelea. Watu walikuwa wanafuatilia sana sana sana. Wasema saa ngapi tunakuona, saa ngapi? Naambia tulieni, kuna a lot of surprises this season. Lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye Dosari family and I'm glad and I'm honored, na nataka watu waendelee kufuatilia. Being a woman is powerful kama ambavyo amezungumza. Personally, I'm very proud to be a woman, na vile vile nimshukuru mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweka mbele sanaa Tanzania na kujali vijana walioamua kujiajiri kupitia sanaa Tanzania. Na tumeona lately alikuwa in Korea, right?
Yeah.
Korea, yes. Na it's all about hii industry yetu ambayo mimi mwenyewe personally nimeingia sasa hivi.
So correct.
So I am very happy to be part of Dosari family na nawaahidi tutakuwa na number one series in East Africa. Na nafikiri mnanijua mimi mama shughuli, kwa hiyo ndo kazi imeanza. Kazi ndo imeanza. Jana nilikuwa kwenye kipindi changu cha Lavidavi, kila saa naambia, kesho nitakuwa DSTV jamani, kesho nitakuwa DSTV, mpaka babu yangu kwa Tanga akanipigia simu. Kwa hiyo nakuangaliaje, nakuangaliaje? So it is a good thing kukuza au kuifanya familia iwe kubwa zaidi na kuingiza watu ambao wana majina. Mimi sio tu napendwa sana Tanzania, lakini pia kuna watu wananichukia sana Tanzania. Nataka wale watu sasa wajenge upendo kupitia chuki walionayo kupitia kazi yetu ya Dosari. Waone kwamba we are really working, sio kwamba tu tunauza sura. It's a hard work. Kwanza kuamka asubuhi was a hustle. I don't usually wake up early in the morning kiukweli, kwa sababu kazi zangu ni usiku, lakini leo nimeamka mapema and I'm glad to be here. So kaeni mkao wa kula kwa mambo mazuri zaidi ambayo DSTV wanaleta this season, including Dosari series.
Okay. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku nzuri kabisa, special kabisa kwa familia ya Dosari, na shukrani zangu za dhati ziwaendee DSTV MultiChoice Tanzania. Asanteni kwa kutupa fursa vijana, tuliwaahidi kazi na tunawatumikia. Nikiwa kama leading character katika tamthilia hii ya Dosari, kwanza kabisa ninajivunia kuwa hapa, lakini pia ninajivunia Kufanya kile ambacho nimefanya chini ya mwongozaji wangu director maili kabisa Fred Feluz pamoja na timu yake. Nawashukuru sana kwa support kubwa ambayo mmeweza kunipa katika kazi ya Dosari ili kuweza kufanikisha kile ambacho tumekifanya na Watanzania wameona. Kwa ufupi kabisa, Dosari ni tamthilia ya Kiafrika yenye maisha halisi ya Kitanzania inayomhusu binti ambaye alifanyiwa unyama miaka 20 iliyopita na watu watatu wasiojulikana, kitu ambacho kilisababisha yeye kuweza kuharibikiwa maisha yake kwa ujumla. Katika jamii yetu tuliopo, ni watu wangapi ambao wanafanyiwa unyama na hawapati nafasi ya kuzungumza, hawana nafasi ya kujipambania na maisha yao yanaharibika kwa sababu tu ya tukio ambalo limetokea mara moja katika maisha yake. Ni wanawake wengi ndoto zao zimezima kutokana na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yameendelea katika maisha yao. So tamthilia ya Dosari imekuja kumuinua mwanamke kifikra, kiuchumi, lakini pia kuweza kupambania changamoto yoyote ya maisha ambayo anaweza kukutana nayo bila kujali kwamba mimi ni mwanamke, bila kujali vita hii naenda kupigana na nani, bila kujali ni changamoto gani ambazo zinanizuia mimi kama mwanamke kuweza kutimiza malengo yangu. Mwanamke sio kiungo dhaifu kama ambavyo jamii yetu imekuwa ikisema. Mwanamke ni jeshi, mwanamke ni mama, mwanamke ni mtu ambaye wa kwanza kabisa ambaye anaweza akajenga familia, akajenga nchi. Ndio maana leo tunajivunia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kulishika jahazi hili na kuliongoza ipasavyo, tofauti na matarajio ya watu wengi. Tunampongeza mama kwa kazi yake anayozidi kuifanya na tunamshukuru kwa sababu anatupa moyo wanawake wa kuweza kuinuka na kufanya kile ambacho tunaweza kufanya kuweza kutimiza ndoto zetu. Tukirudi kwenye historia ya Dosari, Queen alifanyiwa unyama lakini hajakubali kurudi nyuma, hajakubali kukaa kuanza kulia, hajakubali kumtafuta mchawi nani ili aweze kumtupia lawama. Alitumia uwanamke wake kwa sababu mwanamke kwanza ni power, mwanamke ni nguvu, mwanamke ana uwezo wa kutumia chochote alichonacho kuweza kufanikisha kile ambacho anataka kufanya. Ndio maana leo tunajivunia, mimi binafsi najivunia kuwa mwanamke, sijawahi kujuta. Ni changamoto nyingi nimekutana nazo nikiwa kama kijana, lakini nashukuru nimeweza kuzivuka mpaka leo nimeweza kuwa msanii mkubwa Tanzania ambaye watu wakakaa mezani na kuniamini kunipa kazi kubwa kama Dosari kuweza kuiongoza. Lakini shukrani zangu za kipekee kabisa ziende kwa mashabiki wetu. Mapokezi ambayo mmetupa Dosari hatujayategemea. Thank you so much. Hatukutegemea kwa mapokezi haya makubwa, lakini tunaamini kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kwamba hatujawaangusha. Na katika msimu huu wa pili tegemeeni kupata
Mmeshapata picha ya jambo hili kubwa ambalo Fred Feruz pamoja na wenzake na sisi DSTV kupitia Maisha Magic Bongo channel namba 160 tunaenda kukifanya kwenye season 2 ya Dosari. Kwanza kabisa nataka tu turudie tena ile slogan yetu tulisema siku ya mwanzo. Nataka niseme neno na nyie mnijibu. Tasema boma bila DSTV, nyie mseme halinogi. Boma bila DSTV halinogi. Boma bila DSTV halinogi. Boma bila Dosari halinogi. Boma bila Dosari halinogi. Boma bila Diva halinogi. Aha, asanteni sana. Sasa labda kuwakumbusha tu, Dosari inapatikana kwenye channel namba 160 siku ya Jumamosi na Jumapili. Uzuri hao mabwana wako weekend, hakuna kisingizio, saa 3 mpaka saa 3:30. Kifurushi ni bomba, shilingi 25,000 tu. Unajua shilingi 25,000 hata kama ingekuwa ni bukubuku kwa siku, hata mwezi hauishi, utakuwa umeshamaliza kulipia. Sisi tunataka kuhakikishia tutaendelea kufanya kila linalowezekana, kwanza kukuza hii tasnia, lakini pili, wale watu wenye uwezo wanapata nafasi. Hawa kina Feruzi mnajua, Brenda Uwezo mkubwa sana, na sehemu ambayo wana graduate na kwenda kwenye level ya juu ni DSTV. Amesema Diva, na ndio maana nilisema toka mwanzo mimi na historia naye. Tumeanza kuzungumza ambition hii ya kuwa msanii kwenye tamthilia. Diva anayo muda mrefu sana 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 sana, na amekuwa akifanya effort ili awepo kwenye huu uwanja. Mimi binafsi kusema kweli, kwa sababu haya maongezi tumeweza kuzungumza siku nyingi sana, leo nina furaha kubwa sana kwamba mazungumzo yetu ya miaka yote yamekuja kutimia. Ametumia neno moja zuri kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Hivi kwa stori za Diva, kwa ukubwa wa Diva, kwa mambo yake yalivyo, na hii story mbona kama zinaendana endana. Kwa nafikiri majibu yake tunaenda kuyapata humu, na Diva anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye Dosari. Ukiacha uzuri wake wa sura, karakta yake mwenyewe in real life, lakini kama alivyosema following alionayo kwa wale wanaompenda na wanaomchukia. Sisi kwenye kazi yetu tunasema hakuna publicity mbaya. Wanaomchukia ni wazuri tu kwenye publicity, wanaompenda ni wazuri tu kwenye publicity. Kwa hiyo naiona kabisa Dosari, Feruzi, kama tulivyoongea, tunataka tuje tuite press nyingine ya kusema jamani, katika yale mashindano yetu ya kina Jia, ya kina Huba, ya kina Jua Kali, ya kina nani, Dosari ni number 1.
Yeah. Na nani?
Kwa hiyo tunataka hiyo iwe hivyo, kwa tuendelee kuipush na tuwapelekee Watanzania vitu wanavyovitaka, kwa sababu hili ni boma letu, na boma letu bila Dosari halinogi.
Yeah. Halinogi.
Asanteni sana. Nafikiri kama kutakuwa kuna maswali twende at least maswali watu waulize, wote tuko hapa, halafu tukawaambie Watanzania kwamba jamani, Diva ndani ya Dosari.